Nashukuru Mungu kwa sababu ninajua ya kwamba katika taifa letu ama katika nchi yoyote ile kuna system ya kuhukumu ama judiciary. Yaani huwa inafanya kazi ni kwa sababu ya kushughulikia mambo ya waliostakiwa ambao wamevunja sheria, wanashikwa, wanapelekwa pale, na wanaposhikwa, wanapopelekwa pale, wakihukumiwa, wanawekwa katika gereza. Kwa hivyo ninajua ya kwamba jambo hili unaweza kujiuliza ndani yako, je, hili ni jambo la namna gani? Na kwa uhakika kabisa mambo ya mashtaka sio jambo ambalo tu unaweza kulipuuzilia mbali, mali ni jambo ambalo kabisa ni la kiroho. Pia asili ya hili jambo la mashtaka ni jambo ambalo asili yake ni ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa tunapozungumza kuhusu mashtaka ama mashtaka uliostakiwa nayo, hilo jambo ukaweze kuliwaza tu, usiliwaze tu kwa kimwili, mbali pia ukaingie rohoni ukaangalie ya kwamba napenda tuingie rohoni tuangalie, je, mambo ya mashtaka je huwa yanaendelea namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa hapo tunapoendelea tutalenga mahali na hatimaye tunaenda kufikia mahali ambapo tunaenda kufuta mashtaka yaliyoandikwa, tunaenda kuwafyeka wale ambao wametustaki. Ni kwa sababu kwa uhakika kunayo mashtaka ambayo yameandikwa, ambayo hata kama hayajaandikwa katika jinsi ambavyo unaweza kuyaona kwa macho ya mwili, yameandikwa katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana kila wakati kuna mashetani fulani ambayo yameshikilia yale mashtaka, yamekaa katika ulimwengu wa roho, yanasubiri tu muda na siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunajua kwa uhakika kabisa, tukisoma katika kitabu kile cha Ufunuo 12, kwanza kabisa tuweze kufahamu nini mambo ya mashtaka yalianzia wapi. Hapo basi ndipo tutaelewa kana kwamba mambo ya mashtaka ama kustakiwa kumetokana na nini, imetoka wapi. Tukisoma ile Revelation 12 and verse 10 inasema hivi, 12 from verse 10 inasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikasema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mstaki wa ndugu zetu, yeye awastakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa tunaona ya kwamba Yohana anaona maono akiwa pale katika kisiwa kile cha Patmos. Anapoangalia anaona maono, lakini anaona mambo aliyoletewa katika maono yake, akaona ya kwamba kuna sauti iliyosikika kuu kule mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa nini? Kwa maana ametupwa chini mstaki wa ndugu. Maanake ni kwamba sasa huyu mstaki wa ndugu, ukisoma pale chini utamuelewa, anaitwa Ibilisi baadaye, na tunamfahamu vizuri ya kwamba ni yule yule shetani ambaye alipopigwa kule juu mbinguni, ukianzia ile 12 pale juu 7, unapoteremka utasikia vita vilivyozuka kule, akapigwa alafu akatupwa nje ya mbingu, akatupwa hapa. Hapa sasa alipotupwa akaja na kugawa na kushangilia kule juu mbinguni na wakaao kule mbinguni. Lakini wanasema namna gani? Ole wa nchi na bahari. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyo mstaki wa ndugu ametupwa kwao. Sasa jambo hili nilipokuwa ninaliangalia nikaona ya kwamba kumbe hata wakati alikuwa kule alikuwa mstaki bado, alikuwa ni msumbufu. Kuna aina ya watoto na aina ya watoto mmoja wake anaitwa mtoto mstaki. Mtoto mstaki ni yule mtu Anatafuta jambo tu, ni lazima atafute jambo la kwenda kupeleka astaki. Yaani yeye kila wakati ni lazima awe na mashtaka ya kutoa ili ndiposa aweze kukuingiza katika matatizo, ili ndiposa aweze kuonyeshana vile ambavyo wewe haufai, ili ndiposa aweze kuonyeshana ya kwamba wewe, yani wewe hauna ule uwezo wa kutekeleza mambo fulani. Na mstaki mara nyingi ni adui yako. Kwa hivyo ningependa unapoangalia mambo ya mstaki, ujue ya kwamba anapoenda kuandikisha mashtaka ama anapoenda kukustaki, usifikiri ni rafiki yako. Unaweza kuwa mkicheka, mnakula pamoja, lakini huyo ni mstaki ambaye baadaye kwa sababu ni adui atainuka aenende akakustaki. Bwana Yesu asifiwe. Apeleke mastaki. Sasa mbinguni hapa tunaona ya kwamba kwanza kabisa ni ya kwamba mambo ya mashtaka imetokana kule juu mbinguni, kwa sababu mstaki wa ndugu awastakie mchana na usiku, akapigwa akatupwa nje ya mbingu, akatupwa hapa kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka uangalie ya kwamba mambo ya kustaki na mambo ya mashtaka ni jambo kabisa la rohoni, kwa sababu shetani ni roho, ibilisi ni roho. Alikuwa anatekeleza hii kazi kule, alafu sasa alipotupwa amekuja sasa kukaa nasi na bado anaendelea na kukustaki wewe hata wa leo. Na jambo lile ningependa uelewe, kuna watu wanasema ya kwamba itawezekanaje tena mimi nitastakiwa kinamna gani na mimi nimeokoka, Bwana Yesu ni Mwokozi na mimi ni mwana wa Mungu. Si, haiwezekani. Lakini nataka kukuambia ya kwamba watu wengi ambao unaona wakitaabika, watu wengi ambao unaona wako na matatizo, ni kwa sababu kuna matokeo ambayo yametokana na nini? Na mashtaka fulani ambayo yameandikishwa. Na sasa katika ulimwengu wa roho kunayo mashetani fulani ambao wamekaa kabisa, wanangojea tu ili ndiposa watekeleze mashtaka. Kwa hivyo kabisa nataka uelewe sasa pale neno linasema ya kwamba kwa maana ametupwa chini mstaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kwa hivyo hapumziki. Kila wakati unapotembea wewe, ukienda kulala anakutafutia sababu ya kukustaki. Ukienda kulala usiku haujaomba, na pengine huo usiku ndio ambao ulikuwa uanze sasa kuhudumiwa jinsi ya mahali utapelekwa, anainua mashtaka. Huyu ndiye ambaye unataka kumvusha na amelala hajaomba. Mashtaka yanawashirishwa kabisa, hajaomba, ili hali neno linasema ombeni. Sasa angalia sasa yule mstaki hata kama ametupwa, na bado jambo la zuri sana ni ya kwamba wakati alitupwa hapa duniani, Yesu pia akamfuata tena, alimshinda bado. Bwana Yesu asifiwe. Alipomshinda ndio maana wewe siku ya leo uko na neema ambayo inakuwezesha kuendelea, ingawaje kuna mashtaka ambayo yamewekwa kabisa. Isingekuwa ni hiyo neema yake Bwana wetu Yesu Kristo, angekuwa ashakuangusha, lakini kwa sababu ya neema yake Yesu Kristo ndio maana umethibitika, na siku ya leo umesimama, umepewa nafasi ya kutubu, umepewa nafasi ya kusimama tena na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mashtaka yapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usisahau ya kwamba siku baada ya siku, mchana na usiku, wewe kuna jambo fulani ambalo litakusababishia ustakiwe. Iwe ni jambo mbaya, iwe ni jambo nzuri. Ukiinuliwa, ukipewa mamlaka, utastakiwa. Ukiinuliwa, ukiendesha gari, utastakiwa. Ukifanya dhambi, utastakiwa. Hakuna mahali ambapo huyu hatakustakia. Usifikirie ati ni kutenda tu dhambi kutakao sababisha ustakiwe. Yeye tu hata akiangalia tu Robinson ameanzisha biashara pale ya wholesale, anaenda kustaki. Anasema hapana, huyu mtu haifai awe hivi. Na wengine ambao ni wastaki watakwenda katika mashtaka haya. Sasa ningependa tukanyage hatua ndiposa tuweze kuelewa ya kwamba Upande wa shetani anapotoka huenda katika madhabahu ya wachawi na waganga. Anaenda anasema, jamani, Robinson amefungua biashara juzi, lakini inaonekana ni kana kwamba anazuia wateja waliokuwa wanakuja kuninunulia wamehamia kwake. Kunaandikishwa mashtaka, anaulizwa sasa tufanyeje? Tumuondoe, biashara ifungwe, tuzuie wateja hawatakuwa wanaenda kwake. Alafu wewe umekaa pale, yani unakaa mchana mzima, unakaa, ulikuwa unaona watu wanakuja kukununulia hata upumziki, lakini kutoka wakati mashtaka yaliwekwa pale, unapata ya kwamba sasa kuna jambo limetendeka, wewe unakaaga pale mchana mzima, ni vumbi tu, magari zinapita tu kwa barabara, vumbi tu ndio inakupiga pale, unashangaa, unaanza kujiuliza, hey, jamani, kwani ni nini? Unajaribu kwenda mfungo, mashtaka yapo bado. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hauna maarifa. Kuna watu ambao hawana maarifa, hawaelewi, wanajua ya kwamba licha tu yeye ameokoka, yuko na Bwana Yesu, maisha yake ni shwari, akianza jambo lolote litakwenda, kila kitu litakwenda. Lakini angalia uone, wana wa dunia ni werevu kuliko wana wa ufalme. Wale ambao wanakaa kule wanaenda katika madhabahu zao kustaki na wanatoa sadaka ambayo ni kubwa kiwango ya kwamba wanakuzuilia wewe, lakini wewe unajipata ya kwamba unang'ang'ana tu, unang'ang'ana, unasema jamani, nataka haka kabiashara kangu kakuakue, kwa hivyo hii miezi 3 ya kwanza sitatoa hata fungu la 10. Wengine wamekwenda wametoa sadaka kubwa ndiposa wakuangushe, wakuondoe. Bwana Yesu asifiwe. Wanakustaki kwa nini? Kwa sababu hawataki utoke katika hiyo maisha ya wastani uvuke uende maisha ingine. Wamekushikilia pale, wamekushikilia pale na mashtaka ambayo yamewekwa, lakini wewe uko pale tu na pia ndio sasa hapo unapata ya kwamba mtu anaanza kusema kuongea maneno ambayo kabisa anakiri ukiri usiofaa, ya kwamba jamani, unajua uchumi ni mbaya. Wewe sema uchumi ni mbaya kwako. Unasema ya kwamba unajua maisha ni magumu sana siku hizi, wanaume wanajenga magorofa zinaenda kama inajengwa na matope. Sema wewe, wacha kusema wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho kimesimamishwa ndiposa wewe uzuiliwe, alafu unaendelea kutamka maneno, wanasema ndio amekubaliana na hali ambayo tumemtengenezea. Kwa hivyo mashetani pia wanapata muhuri kutoka kwako, kutoka kwa maneno. Jua ya kwamba maneno unayotamka, hayo maneno tunajua ya kwamba ni roho. Ukisoma katika Yohana 6 ule mstari wa 63 kuteremka pale, utasikia ya kwamba maneno ni roho. Maanake ni kwamba unapotamka maneno yanaingia katika ulimwengu wa roho, na sasa pale katika ulimwengu wa roho, kama ni maneno ambayo ni negative, yatashikiliwa na mapepo wachafu, maroho zingine wachafu, waseme tumepata thibitisho ya kwamba amekubaliana na hali ya kuto kushinda, amekubaliana na hali ya kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ningependa ukaweze kuelewa pia, na wewe ungechukua hatua ukaja katika madhabahu ya Mungu ukaleta mashtaka kabisa. Ninajua ya kwamba watu wengi wamekuja, akaja akasema, unajua ndoa yangu imevunjika, unajua maisha yangu inaenda hivi, na wewe unaleta mashtaka kabisa katika nyumba ya Mungu, unakuja katika madhabahu. Lakini shida ni kwamba yule anakwenda na sadaka kubwa, wewe unakuja mikono tupu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui hapo kama inakwendaje, inakwenda kwendaje. Yaani wana wa dunia ni werevu. Kwa nini? Wanajua hawawezi kwenda mikono mitupu kule katika madhabahu yao, wanakuja na kitu katika madhabahu, wanakwenda na kitu katika madhabahu yale, wanaenda wanatoa sadaka. Lakini wewe unapotaka kuja kuona mchungaji wako ama kuhani katika nyumba ya Mungu, unakuja tu unasema mimi naenda. Unajua siku hizi wachungaji wameharibika sana, ngoja kwanza niende nikasikie, ngoja kwanza niende nikampime nijue kama ni mtu wa Mungu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Right from the beginning, wakati ulitoka pale ushakosa yani kumwamini. Kwa hivyo hata ukija hautapokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ningependa tukanyage hatua ili ndiposa tuweze kujua ya kwamba mashtaka yakishukuliwa katika Nataka tusome Waefeso 6 nikuonyeshe kitu ambacho pengine kitaondoa mashaka ya kwamba kuna mashtaka. Waefeso 6 pale mstari ule wa 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Siku ya uovu. Na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kwa hivyo kuna siku ya uovu ambayo yale mashetani yako tu, kwa sababu yashapewa kafara katika madhabahu ya kishetani, yamenyweshwa damu, yamepewa mashtaka yakiwa yameandikwa kabisa, wako katika ulimwengu wa roho, yanangojea siku ya uovu. Siku ya uovu ikitimia, basi wanazuka. Unajipata ya kwamba wewe mambo yako ilikuwa inaenda vizuri, lakini all of a sudden unakumbwa na kitu. Naweza sikia ni kwa nyumba moto umezuka. Stove tu ulisahau ni kuweka utambi mmoja, alafu ulipopika ukamaliza, ukaizima hivi, alafu ukapuliza, ikalipuka, ikaasha moto kwa nyumba, alafu nyumba inachomeka. Siku ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya hiyo sofa set ulinunua ukaweka pale, wakaweka mashtaka ya kwamba hafai kukalia kiti cha sofa set. Hapa mababu na mababu wako pale wamevaa sura za mashetani, wamevaa kabisa sura za mashetani. Wanasema haifai, sisi tulikuwa tunakalia ile kakiti ya miguu tatu. Sasa yeye ni nani aende akakalie? Unapata ya kwamba yale mashtaka yako tu wanadaisha ya kwamba hauendi, haujengi. Ulipandisha nyumba, ukaipandisha, ukaiwezeka mabati, paa ikawa sawa, lakini ukaacha milango, ukawacha na madirisha hivyo. Kwa nini? Wako tu wanasema hakwendi, yani hakai nyumba ya mawe, yani hakai pale. Alafu unapata kule kwetu ya kwamba kuna wale mijuzi wengine wakubwa wako na kichwa ambacho kiko na nyekundu hivi. Sasa wamehama, wamekuja kukaa kwa ile nyumba. Ukienda kutembea ukiwa umetoka nyumbani, wanainua kichwa tu hivi, wanagongesha tu. Yani kama wanakucheka, wanakwambia wewe haujui, wewe ni shadow, yani wewe haujui ni nini kinaendelea. Unajaribisha, ukipata fedha unajaribisha ya kwamba uende ukafanye hii, magonjwa yanakuja. Kwa nini? Kuna mashtaka yameandikwa kabisa ya kwamba hauwezi ukakaa nyumba ambayo ni ya kujengwa na mawe, ila ya kwamba wewe ukae tu kukodisha, uishie pale town, baadaye uzeeke uende nyumbani, uende pale ukae pale uanze kungojea siku ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu kila mashtaka yaliyoandikwa kinyume nami nayafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo. Nafuta kila mashtaka niliyoandikiwa, nayafuta kwa damu ya Yesu. Amen. Kwa hivyo ni vizuri unapoishi ujue na uelewe ni nini kinaendelea katika maisha yako. Na ningependa ukafahamu vizuri sana ya kwamba maisha yako sio tu vile unayaona vile unavyojiona hivi leo katika mwilini, hata rohoni ndivyo ulivyo. Lakini kunazo baraka zimewekwa, lakini ni ya kwamba hizo baraka zimeshikiliwa na zimeshikiliwa kwa njia ya mashtaka fulani. Nikupe mfano mzuri. Angalia ya kwamba kama hapa kwa barabara hivi kuna mahali ambapo pamejengwa stalls, hizi vibanda za kuweka biashara. Hizo vibanda hazijawahi guswa. Hata hakuna mtu ambaye, siku moja tumepita hapo, sijui nani aliniuliza ni kwa nini, na mimi nikafuatilia nikataka kujua kwa nini. Ni kwa sababu ile boma ilikuwa ya mzee ambaye alikuwa na wake wawili. Baada ya kujenga ile boma na kujenga hizo vibanda vizuri, alafu ndio aanze kuzikodisha, kukainuka na yule mama wa kwanza akaja akaweka mashtaka. Kwa hivyo hiyo boma hakuna kukaa, ikafungwa. Koti likasema hakuna kukaa pale na hizi vibanda zizikodishwe. Basi sasa ile boma inakaa pale, mavumbi tu inaendelea, mabati inaendelea kuchakaa pale, vibanda viko pale, pesa ya mwanaume iliingizwa pale akiwa na nia apokee pesa, lakini baadaye kumbe kuna mashtaka yaliwekwa yakasitisha kila kitu. Yawezekana katika maisha yako kuna jambo ambalo unasukumana nayo, lakini haufahamu ni nini. Kuna mashtaka ambayo yamewekwa, ni wachawi, ni Asifiwe. Kabisa, wakaweka mashtaka. Lakini wewe upo tu, yani unataka kutembea na hali ya uchumi. Unajua uchumi umezoroteka, ndio sababu biashara haziendi. Bwana Yesu asifiwe. Toka hapa kwa barabara utapata na wengine wanapangiwa laini. Wanapangiwa laini. Kwani uchumi wao haujazabaratika? Uchumi wao haujazoroteka? Kwani hamuishi katika nchi moja? Tena kuharibu zaidi, mnakaa katika maeneo moja ya Ruiru, tena wataalamu. Muulize mwenzako, hey, funguka macho. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tulihubiriwa na Peter hapa akasema ya kwamba alihubiri ujumbe unasema ya kwamba tufanye nini macho? Nataka kuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuona. Maanake wewe wakati unaamka kwenda pale, kumbe kunao walikuja wakanuiza pale kwa biashara yako, wakafanya mambo yao, wakafanya mambo yao. Sasa wewe alafu na yeye yule alikwenda kupeleka mashtaka anakuja anaanzisha biashara kama hiyo hiyo hapo karibu na wewe. Sasa unaona ya kwamba mambo yanaanza kuharibika, unashindwa nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo ningependa nikakuonyeshe ya kwamba kuna Mungu ambaye kabisa ukiweza kusimama katika pengo, naye huyo Mungu anajua kubatilisha mashtaka yaliyoandikwa. Anaweza akabatilisha mashtaka ambayo yaliandikwa, na yale mashtaka ambayo umeandikiwa ya kwamba ni wachawi na waganga, wasoma nyota, wapiga ramli ambao kabisa wameshaingia katika ulimwengu wa roho, wamefanya study, wamejua ya kwamba huyu mtu ako namna hii, na kwa hivyo nitatumia namna hii ili ndiposa nimdhibiti. Hauwezi ukaletewa jambo ambalo liko juu yako. Utaletewa tu mashetani wa kiwango chako. Hawezi kupoteza nguvu nyingi ya kwamba wanaleta mashetani makubwa kuja kupambana na wewe. Wataangalia ya kwamba unaomba mara ngapi, asubuhi saa 7, jioni na usiku anapo mara asubuhi saa 11, basi tunatafuta yule ambaye ako na kiwango chake, angalau amemzidi kidogo tu. Kwa hivyo anakuja anakaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaendelea tu, unapiga, unaomba, unaomba, lakini kabisa mbona hakuna mabadiliko? Why? Kwa nini? Juzi tukawa tunaongea na Peter ananiambia, jamani bwana, inabidi tufanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunakaa chini tunaulizana ni nini tunastahili kufanya ili ndiposa tutoke katika level hii tuende level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sio bidii ya kuamka mapema, sio bidii ya kwenda kufanya mijengo na kufanya kazi ngumu. Yaani kuna watu kabisa wameajiriwa kazi usiku na mchana. Usiku ako kazi ya kulinda lango, alafu mchana anaenda mjengo. Nini anatafuta? Anatafuta kutoka hali aliyoko ndani yake avuke aende hiyo nyingine. Lakini hayo yote hayana msaada. Kwa sababu gani? Kuna mambo kabisa, kuna mashetani kabisa ambayo yamenyweshwa, yani yamenyweshwa damu, maneno yakanuizwa, yakanenwa, mashtaka yakaandikwa, alafu sasa yale mashetani yako tu. Wewe enda kazi, fanya bidii uwezavyo, fanya kazi uwezavyo, lakini ukienda kupata mshahara pale, ukimaliza siku mbili ule mshahara umeisha, alafu unaendelea na ile maisha. Ulinunua kiti miaka 7 iliisha, kile kiti sasa kinachakaa, kinaenda kuisha. This is the life we have been living. Tunaishi, hii ndio maisha ambayo tuko ndani yake. Lakini leo nimekuja kunena na mtu ambaye anataka kutoka katika hii maisha, akue aende hadi maisha mengine. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba most of us are in this level. Bwana Yesu asifiwe. Unajua juzi niliangalia nikaangalia nikaona kama baba yetu Josephat Kwachiba anachukua gari la mamilioni anamkabidhi mtu hivi anampa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyo mtu ako kiwango cha juu sana. Yeye hawazi ataenda kukula nini. Yeye hawazi kesho itakuwaje.
Lakini mambo yale ukiangalia kabisa yako ya kiwango cha chini sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukilinganisha na vile na mahali ambapo unatarajia kwenda, ukilinganisha na mahali ambapo ninatazamia kufika na mambo yale unashughulikia, basi inawezekana ukazeekea barabarani alafu ukaishia njiani. Lakini tunakataa, tunawafyeka mashetani wote ambao wameshikilia masaka, ili ndiposa sisi tuzivuke kutoka maisha hii ambayo tunakaa tuende maisha mengine. Tunawafyeka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tukakaa hapa tukaanza kuwaza. Ukiangalia unaona ya kwamba bidii unazo. Yaani kufanya kazi unafanya, unachoka mpaka ukifika nyumbani unasinzia. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuomba. Ukienda kuomba unapata ya kwamba unaomba ukiwa pale hivi unaomba unajipata unaenda. Amen. Wengine hata huwa wanaomba. Saa nyingine mama alikuwa anatuambia ya kwamba yani unaingia kwa blanketi unaanza kusomea Biblia pale, ati wacha nisomee hapa, unajua kuko na baridi na umbu inasumbua bwana. Unaingia pale unajiwekea neto pale, alafu unaanza kusomea Biblia hapo. Kidogo kidogo ukisoma Biblia unasema bwana nasikia baridi kwa miguu, wacha niingize miguu kwa blanketi, unaingiza. Sasa ukishaingiza miguu pale, basi sasa asubuhi utaamka upate Biblia imejaa pale, mate umemwaga pale, Biblia imeloa. Ulikuwa yani unatafuta staili ya maombi lakini ukatekwa mle mle. Kwa sababu ya nini? Umetoka kule kwa zile kazi ambazo unakimbizana nazo, angalau uvuke kwa hiyo maisha uende mengine, ukaja umechoka, shetani akajua huyu mdhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Wajua Ahithofeli alipotoa mawaidha aliwaambia ya kwamba huyu jamaa Daudi sasa kwa vile amekimbia usiku kucha, tukimwendea tukampata amechoka. Shetani anajua wakati uko na udhaifu, akikuvamia atakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tatizo ni kwamba ya kwamba tumepigana, tumeng'ang'ana na mambo ya dunia, unapata ya kwamba kabisa sasa wewe umefika umechoka. Shetani sasa akija pale ni kama kalala baitu na kufanya hivi. Tulia mwanangu, upumzike. Tuonane asubuhi. Asubuhi ukiamka, unaamka umechelewa, mpaka chai unakunywa umesimama, macho haujaoga, unakimbia huyo kwa muhindi. Ni a kind of a rotation ambayo umetengenezewa. Wana wa Israeli walipofika jangwani, walifika pale katika mlima Sinai. Walipofika pale walichukua muda mrefu sana pale. Neno linasema walipozunguka walijipata pale pale walipoanzia, ndipo ambapo ulipo. Na wewe siku ya leo kuna maisha fulani ambayo umekaa unazunguka, ulikuwa na goals, resolutions kabisa, umeziandika, tena umetoa sadaka, umeweka kwa madhabahu. Umesema mwaka huu angalau nataka nifungue biashara yangu. Lakini unapambana, unasonga, unasonga, mwaka unaisha. Unapata ile ukienda kwa kile kitabu uliandika your resolutions, ziko pale pale tu zinakwambia bado. Kwa nini? Mashetani fulani yamekaa, yani yamesema sisi tumekita mizizi na tunayo mashtaka ambayo yatakuzuilia hauvuki. Hauvuki kabisa. Yamesimama, yani hawatikisiki. Kwa nini? Kwa sababu kuna siri fulani katika mashtaka ambayo haujatambua. Unafikiri huyu pale katika Ufunuo alifukuzwa kabisa mbinguni. Sikia, alifukuzwa, mwistaki alifukuzwa kabisa, akatolewa. Alafu kukashangiliwa na wakaao kule wakashangilia, lakini wakasema ole wa nchi na bahari. Kwa nini? Kwa sababu mstaki wa ndugu awastakie mchana na usiku ametupwa kwao. Wafikiri hawa hawakuwa wanamjua, wanamjua ni mkorofi kufa mtu. Wanajua huyu yani havunjiki moyo, hakati tamaa, huwa anangojea ufungue mlango ili ndiposa naye aseme basi nimeshakupata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tunapokanyaga hatua sasa tuweze kuwa na ufahamu Na tuelewe mambo fulani ya kwamba shetani pia si mwepesi vile. Na kwa sababu gani? Ni kwa nini yeye anakustaki? Kuna mambo kama mambo manne ambayo nimeorodhesha hapa ambayo anafanya, anakustaki ndiposa kuingize ndani yake. Shetani mashtaka yake anapokustaki, of course anatumia wale ambao wako huku na ni wake, ni washirika wake. Hao ndio ambao utasikia kabisa anakuangalia, anasema na hii mwendo ninaona. Unajua hata sio mambo makubwa yatafanya ustakiwe. Pengine unafikiria ni jambo kubwa. Waweza kupata ya kwamba wewe kwa sababu tu umeolewa, ya kwamba kuna mtu amekaa pale akasema haiwezekani, yaani huyu dada hawezi akaolewa akakaa na mume mzuri hivi, yaani anakwenda sasa kupeleka mashtaka, alafu ndoa yako inakaa yani haieleweki. Unakaa tu, na kama haujajielewa vizuri, haujakaa vizuri, haujui kupiga majeshi, yani yale mashtaka yatakuadhiri, na utapata ya kwamba sasa unaanza kusumbuka, unaanza kushangaa mbona ni nini kinaendelea. Shetani kwa nini anakustaki wewe? Number one ni ya kwamba anataka akufunge. Akufunge. Kwa nini akufunge? Anakustaki ndiposa akufunge. Mashtaka yamewekwa pale ndiposa akufunge. Na ni vizuri kabisa tuelewe hata katika system zetu za kotini pale, mtu akistakiwa akipelekwa kotini ashahukumiwa huyo gerezani, anapigwa ndani, anafungiwa. Kwa hivyo mashtaka yanapowekwa kabisa ili ndiposa wewe ufungwe. Basi kama unaweza kupata ya kwamba tu ni jambo rahisi, ni jambo rahisi tu ya kwamba amekwenda katika madhabahu zao za kichawi, amesema ya kwamba huyu mtu hawezi kuendelea hivi. Naona watoto wake wanasoma wanaenda vizuri, mashtaka yakipelekwa wanaanza kutafuta njia, na wakikunasa basi unapata watoto wako wamefungwa, elimu hawaendi tena vizuri. Unapata ya kwamba yani hata wewe umefutwa kazi ili ndiposa wasisome. Sasa umeingia katika kifungo ni kwa sababu hauna ufahamu. Sasa wewe unaanza kulaani, unaanza kusema unajua mimi nimemtumikia Mungu miaka hii yote na sijaona faida ya kumtumikia Mungu. Kuna mama mmoja ambaye sitaki kumtaja, alipokuja hapa alikuwa na matatizo kufa mtu na msichana wake, wakaombewa hapa, wakaombewa, msichana akarudishwa vizuri, akakubali kurudi shule. Lakini alipokwenda kule alienda kusema, unajua mimi sijaona hata faida, nimepata ufufuo na uzima. Yaani sasa ameshaakili hakuna faida. Baada ya miezi miwili yule mtoto akatoroka tena shule na akaiba zaidi ya kitu kama 20,000, wakaenda kukula kule. Lakini mtoto alikuwa ameshaibiwa tayari, lakini ametoa ukili, amefanya yale mashetani tena yainuke, aseme ndio hayo, kuna kitu ambacho tutashikilia sasa, iwe ya kwamba haya ni mashtaka ya kwamba hauwezi ukaendelea kuenjoy this, na ili hali wewe umekiri ya kwamba haujapata msaada, haujafaidika kwa njia yoyote. Kwa hivyo sasa yule mtoto akarudi tena kwa yale yale maisha. Kwa hivyo ni vizuri pia na wewe uwe na tahadhari unapoongea. Jambo lingine ni ya kwamba shetani huwa anakuwekea mashtaka ili ndiposa akuangamize. Anataka kukuangamiza kabisa. Na jambo lingine nikishikanisha ili ndiposa tuweze, anataka kukupokonya kile ambacho uko nacho. Na hapo hapo ningependa ya kwamba tufungue katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza, First Kings 21 and verse 8. First King 21 and verse 8. Naomba Peter ukipata unisomee. First King 21 and verse 8.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Verse 8 ukiteremka nitakwambia mahali utafika.
Inasema basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahab akizitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee Na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Naboth. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Naboth juu mbele ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili afe. Wale wazee wa mji wake na walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebeli alivyowaagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea. Wakapiga mbiu ya watu kufunga, wakamweka Naboth juu mbele ya watu. Na hao watu wawili, watu wasiofaa, wakaingia wakaketi mbele yake. Wale watu wasiofaa wakamshuhudia Naboth mbele ya watu, wakasema, Naboth ametukana Mungu na mfalme. Ndipo wakamchukua nje ya mji wakampiga kwa mawe hata akafa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoangalia hapa neno hili kuhusu mfalme Ahab na Naboth ni ya kwamba Naboth alikuwa amepewa urithi na baba zake, na sasa ule urithi ulikuwa karibu na nyumba ya mfalme. Ni kama vile sasa ikulu pale Nairobi, alafu pako na ploti yako pale, uko na ekari kama 5 ziko karibu na ikulu. Alafu sasa unapata yule president ama yule rais yako katika mamlaka, anataka hiyo ploti aichukue kwa sababu anaona hii sasa ni ya faida kwangu. Kwa hivyo sasa alipomjaribu Naboth, Naboth akamwambia, haiwezekani bwana, huu ni urithi wa baba zangu, haitawezekana. Sasa baadaye ni kwa sababu ya vile ambavyo Naboth alivyokataa na akasimama kidete akasema sikubali, kukatengenezwa mpango. Kwa hivyo usifikirie ya kwamba mashtaka yanatokana tu hivi ovyo ovyo. Kuna kitu wanaangalia kabisa. Wanajua huyu anaenda kujenga kanisa la maelfu. Kwa hivyo wanaweka mpango vizuri ili ndiposa waweke mashtaka. Baadaye yale mashtaka tunaposoma pale tunaona ya kwamba yule Naboth alipomkataza mfalme Ahab, alikwenda nyumbani akiwa ameghadhibika, amehuzunika moyoni. Yezebeli mkewe akamwambia, kwa nini uhuzunike? Yaani ni kana kwamba yeye hajielewi ni nani. Akamwambia, amka uoge, ule na unywe, mimi kesho nitakukabidhi lile shamba. Kwa hivyo kukatengenezwa mpango ya kwamba sasa Naboth astakiwe ili ndiposa baadaye aangamizwe. Ndio sababu nasikia nakwambia ya kwamba alafu baadaye apokonywe lile shamba. Kwa hivyo sababu mbili ni kwamba ya kwamba wanataka wakuangamize, alafu baadaye wakupokonye kile ulicho nacho. Hiyo ndio sababu ambayo inafanya sasa mashtaka yaonekane mahali hapa. Ukisoma pale mstari wa 10 inasema mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili afe. Kwa hivyo sasa wanaambiwa waende wakamshuhudie, lakini wanamshuhudia uongo, na hawa wanaitwa watu wasiofaa. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanakwenda kukushuhudia uongo ama wanaoenda kukuandikia mashtaka ni watu ambao wasiofaa. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na, yani usianze kutishika ya kwamba jamani, kumbe kuna watu ni watu ambao wasiofaa. Ungewaelewa wewe tu, yani ya kwamba ni kuwafyeka tu, wanaangamia wanaondoka. Acha nikuambie kitu kimoja. Hakuna mtu ambaye atapigana na wewe bure. Kuna kitu anaangalia, anajua hiki ni kitu cha thamani, na nikimzuilia nimpokonye ama nimuondoe nitaweza kukichukua. Aidha umezuilia hicho kitu kichukuliwe, ama na ndio sababu na umepangiwa, umewekewa mashtaka ya uongo ili ndiposa uondolewe. Alafu ukiondolewa uweze sasa wewe kuondolewa na wao watende kama Wacha, mimi sijakuandika watchman uniangalilie. Akanyamazishwa. Wakaanza kusema tuna kelele. Saa hiyo tumekaa miezi 3 hatuna stima, vyombo viko ndani. Hatusikiki, tunaongea tu bila vyombo. Ni kwa sababu gani? Waliangalia wakajua sasa hawa ni majeshi wa Bwana, madhabahu ya ufufuo na uzima, madhabahu ya utawala, madhabahu ya kutiisha, madhabahu ya kumiliki yakinawiri mahali hapa tunashindwa. Nasi tunatangaza masaka yenu hayana uwezo, tunayashusha, tunayafuta katika jina la Yesu. Mwende mwendako, mwende mwendako, lakini sisi tumedhibitika, tumeinuka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakijaribu wamekwenda. Unajua wewe hauelewi mambo, kwa sababu wewe ukija tu unapata tu ni kwema, unashiriki unaenda, lakini kuko na vitu ambazo kabisa, yani ya kwamba wewe unapolala hapa ukifyeka siku kama ya leo ya Ijumaa, una mambo unafanya, yani kunao ambao umewazuilia sana, umewapiga sana, na ndio maana unaambiwa usikose mkesha kama wa siku ya leo, ili ndiposa unapowapiga, unapowafyeka, uondoe masaka yaliyoandikwa, ili ndiposa uvuke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni ya kwamba inakuwa saa ingine hata kwa mkesha mmoja tu wa masaa 4, sio masaa mengi, masaa 4 tu, yani ni vigumu. Na kumbe wewe ungechukua tu muda ule wa masaa 4 upige mfululizo, utafunguliwa, ndoa yako itathibitika, masaka yataondolewa, na mambo haya ambayo yamewekwa katika ulimwengu wa roho yatashushwa chini, na wewe utavuka, utakwenda level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. But the major question is, nifanyeje ili nitoke katika maisha level hii niende nyingine? Ni lazima uwe na nguvu zaidi ya mashetani ambayo yameshikilia masaka, uyafyeke, uyaangushe chini, alafu uachiwe uvuke uende. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tu ndio, that is the only way. Kama unatafuta njia ingine, my friend, hamna njia ingine. Lazima uwe na nguvu zaidi ya hao. Lazima uwe na nguvu zaidi yao. Ukiwapiga, ukiwarudisha chini, basi utavuka. Bwana Yesu asifiwe. The major problem is tunang'ang'ana sana kimwilini kuliko rohoni. Kuliko rohoni kabisa. Yaani naamka na sio vibaya, ni vizuri sana. Lakini unapata kimwilini tumeng'ang'ana sana, lakini haiendi. Sasa ni wakati wa kubadilisha staili. Hatutang'ang'ana mwilini tena, tutang'ang'ana rohoni, tuone kama tutakwenda kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hatung'ang'ani tena kuwaendea, yani na kwenda tu, yani kwenda tu kupeleka tu flyers, lakini lazima tuzivuvie zikiwa kwa manyumba zao, ziwashawishi, ziwanenee, watoke kwa manyumba, wapige simu, waje kuulizia mahali hapa ni wapi nyumba ya ufufuo na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tu tukizipeleka as usual, itakuwa ni makaratasi ya kuwakisha moto kwa manyumba, kwa sababu kuna masaka yamewekwa, ni wakuu wa maeneo wamesema ya kwamba hayo madhabahu msiwaachie wavuke, hayo madhabahu ufufuo na uzima msiwazuilie. Lakini ninawaambia dude lishavuka mipaka, wameingia maeneo yameanza kutekwa na maeneo yashatekwa kwa jina la Yesu. Ninawaarifu na tena ya kwamba sasa tumevuka kule pwani, tumeteka na maeneo, tunasonga mbele kwa jina la Yesu. Amen. Wao waendelee tu kuzuilia wanavyoweza, lakini sisi tunakwenda, haijalishi ni nini. Wana wa Israeli walipokuwa kule Babiloni, wakakaa wakaanza kuwa hawataki kufanya chochote, hawataki kuzaa, hawataki kulima, hawataki kufanya chochote. Lakini Isaya akawaambia ya kwamba Yeremia akanena akawaambia ya kwamba sasa mwende mlime mashamba, mwende mzae, muoze mabinti, maisha yaendelee, na wakati unakuja wa kutoka katika hali ambayo ulioko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wameshikilia, lakini you have to continue living. You have to continue doing what you are doing. You have to worship your God as far as they are binding you, as far as they have accused you, but you have to continue worshiping your Lord. Mpaka sasa Mungu aangalie, atumane kama vile alitumana kwa wana wa Israeli, akasema nimesikia kilio chenu, akamuita Musa.
Katika neno la Mungu. Go through this Bible. There are a lot of promises ambazo ziko pale, but up to date bado haujapokea ahadi zile. Ni kwa nini wakati huu umefikia ya kwamba Mungu amesikia kilio, licha ya kuwa wameweka masaka, licha ya kuwa wamekushikilia sana, wanasema huyu tukimwachia hatutapata mfanyikazi wa makampuni yetu. Nami leo ninawaapisha, nafuta kila masaka, nasema ya kwamba sitakuwa mtumwa tena, nitavuka na mimi nitawaajiri watu, na mimi nitawaajiri watu, nitakuwa na watumwa pia ambao watanitumikia chini yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utoke kwa hii cocoon. It is like a confinement. You have been put in a confinement. Ya kwamba yani uko pale tu, hauelewi ufanye nini, hauelewi uende wapi. You are just there lamenting like Ibrahim. Alikuwa ana lament pale, ana lament tu, anasema mbona sasa naelekea kuliliwa, naelekea kuliliwa, naelekea kuliliwa sasa na Eliezeri ambaye ni mtumwa wangu. Mungu utanibariki na nini? Each and every time you come to me, you assure me that you are going to bless me. But now I am about to be inherited by Eliezeri. Bwana Yesu asifiwe. Ana complain. Yani murmuring and complaint zimejaa kwa watu, lakini ni kwa sababu gani? Kunao wamesimama wameshikilia tumbo, wanasema huyu hazai kanisa la maelfu, huyu hakwendi kumiliki, huyu haendi. Wamesimama wameshikilia. Nami leo natangaza makanisa ya maelfu yanaenda kujengwa, haijalishi namna gani. Yawezekana unaonekana mdhaifu mdhaifu tu, lakini nguvu za Roho Mtakatifu zikitua ndani yako, unaenda kutikisa dunia kwa nguvu za Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana ni kwa sababu najua wewe ni mtu wa kitofauti. Sema mimi sio kama wale, mimi sio kama wale. Nawafyeka, nawafyeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Nataka nisome Danieli 6 mstari wa 3, wa 4, wa 5, alafu nitamatishe pale. Najua Mungu atatusaidia. Nikuonyeshe watu fulani ambao walijaribu kuzuilia Danieli, lakini kumbe Danieli alikuwa na roho ya ubora. Danieli 6 mstari ule wa 3, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa wa maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Aha, tusonge mbele. Basi mawaziri na maamri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumstaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Aha. Mstari wa 5, ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumstaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wanatafuta sababu ya kumstaki Danieli kwa sababu alikuwa shawekwa roho ya ubora. Kwa nini? Alikuwa amekataa kula vyakula vya mfalme pale. Wakati ule tulikuwa hapa na Sheikh Umari anatuambia angekula kile chakula hangekuwa na roho ya ubora, lakini kwa sababu alikikataa, ndio sababu ana roho ya ubora ndani yake. Na sasa mahali hapa wanaona ya kwamba ameinuliwa na mfalme, amekuwa mkubwa wao. Sasa wanatafuta ni jambo gani watatumia kumstaki. Halikupatikana, halikupatikana. Isipokuwa hapa mstari wa 6, mstari wa 5 wakasema, ndipo wale watu wakasema hatutapata sababu ya kumstaki Danieli huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Wasipotumia sheria ya Mungu wako ya kwamba waseme watu hawa wasiabudu Monday, watu hawa wasiabudu Wednesday, watu hawa wasiabudu Friday, watu hawa wasiabudu Sunday, hawataweza kukupata, kwa maana kuna roho ya ubora iliyo ndani yako. Kwa jina la Yesu, nami ninawaambia ya kwamba hautanizuilia kumwabudu Mungu wa kweli. Leo linasema Danieli alikuwa anaenda mara tatu kwa siku, na alikuwa Yani napenda vile huyu jamaa ni mjasiri kiwango ya juu sana, ya kwamba umeambiwa sitaki kusikia mic, sitaki kusikia speaker yoyote, kelele yoyote, lakini unaamka, sitaki kusikia mikesha, unaendelea, unapiga, unafyeka mpaka wananyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sema mimi sitazuiliwa na yeyote kwa jina la Yesu. Mstari wa 24, ili ndiposa nitampatishe, sababu najua ya kwamba tuna muda mzuri wa kurudi tuje kuondoa. Baada ya yale mambo yote wakamtupa katika shimo la simba. Najua unajua hiyo hadithi, lakini mstari wa 24 inasema mfalme akaamuru, nao wakaleta wale watu waliomstaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wastaki ambao wanakustaki wamekuingiza katika shimo ndiposa uangamie. Wamekutafutia aina fulani ya uchawi wa kuangamize. Wao wenyewe wataingia katika haya matatizo. Tunarudisha kila mashtaka kwao, hayo mashtaka waliokutengenezea tunawarudishia. Walisema ugongwe na gari, tunasema wao wagongwe. Ni kwa maana imeandikwa, achimbaye shimo ataingia, abingirishaye jiwe litamrudia. Danieli alipotolewa katika shimo, akatolewa na mfalme, wakaenda wakachukua wale waliokuwa wamemstaki, wakaletwa na watu wao na watoto wao na wale walikuwa wamemstaki, wakachukuliwa wakatupwa katika shimo lile katika lile tundu, na neno linasema hawakufika chini, wakararua, wakavunjwa vunjwa, wakaangamizwa wote, wakaisha. Nami jioni ya leo natangaza, kuna mstaki katika maisha yake, kuna mchawi ambaye amekuhangaisha, amekuzuilia sana, anatumia nyota yake na mtumbukiza katika shimo la simba, araruliwe, avunjavunjwe, aangamizwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana jioni ya leo, sababu najua ujumbe usapokea, usajua ya kwamba wale ambao wamekutengenezea, wamekuandikia mashtaka na wao wanaenda kuingizwa. Sasa ni wakati ambao unaenda kusimama katika pengo jioni ya leo, ili ndiposa watupe, uwarudishie, uwarudishie, uwarudishie kila mashtaka waliokuandikia. Tunaenda kuwarudishia kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Tumesikia ya kwamba wale wa upande ule wanakwenda katika madhabahu na sadaka ili ndiposa waandikishe mashtaka wa kuruizi. Sasa nataka ukiwa umekaa chini, jihoji ndani yako, shika sadaka yako. Shika sadaka yako ili ndiposa tunapokwenda nasi kuwarudishia mashtaka yao, tuweze kuwarudishia kupitia kwa madhabahu yetu na kwa sadaka zetu. Thank you Jesus. Shika sadaka yako kwa mkono wa kulia. Amen. Shikilia sadaka yako kwa mkono wa kulia. Inua sadaka yako juu. Baba, katika jina la Yesu, sadaka hii naipa jina ya ujumbe wa siku ya leo, ya kufuta kila mashtaka yote yaliyoandikwa, naiweka iwe ukumbusho. Kila mashetani watakaoinuka katika ulimwengu wa roho wakiwa wameshikilia mashtaka, wakapate sheria ikiwa imeshikiliwa na sadaka hii ambayo imeshikwa katika mkono wa kulia ni majeshi wako, ya kwamba huyu sio wa kustakiwa, na yeyote ambaye anamstaki araruliwe, aangamizwe, na yale mashtaka yamrejee yeye mwenyewe kwa jina la Yesu. Asante Baba yetu wa mbinguni, tunaitakasa sadaka hii, tunaitakasa, tunaitakasa ili ukubalike mbele zako katika jina la Yesu. Tunaomba hata kuamini, sema amen. Amen. Tumtolee Bwana tunapopewa wimbo mmoja Wa kuabudu mfupi, alafu kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitakapo jina hilo, ngome ingine sina. Nitakapo jina hilo, ngome ingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitakapo jina hilo, ngome ingine sina. Nitakapo jina hilo, ngome
Thank you, Jesus. Simama kwa miguu yako. Niliyotenda kwa jina la Yesu. Nisafishe kwa damu yako, nisafishe kwa damu yako, nitakasike, nikubalike mbele zako jioni ya leo. Napokwenda kuingia katika ulimwengu wa roho, niwe salama, niwe na nguvu mpya ya kuwapiga mashetani wote walioshikilia mashtaka ya kunistaki mimi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sema: Mungu Baba, kwa jina la Yesu, jioni ya leo navaa mamlaka, navaa kinywa chenye mamlaka, naingia katika ulimwengu wa roho, naingia katika ulimwengu wa roho, nafuatilia kila mashtaka yaliyoandikwa na yameshikiliwa katika ulimwengu wa roho, nayafuatilia, nayafuatilia, nayafuatilia leo kila mashetani walioshikilia mashtaka yaliyoandikwa, nayafuatia, nayafuatia, nayapiga, nayapiga, nawapokonya ile hati ya mashtaka iliyoandikwa, ile hati ya mashtaka iliyoandikwa, naifuta, naifuta, naifuta leo, naifuta leo, naifuta, naifuta, ifute, ifute, ifute jioni ya leo. Yangalababosha kama mama mama, kwa jina la Yesu nafuta, nafuta kila hati ya mashtaka iliyoandikwa rikapashatalababa yeye na mashoko mama mama yangalababa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, nafuta kila mashtaka iliyoandikwa dhidi yangu, iliyoandikwa kwa ajili yangu, rapashaka baba, wakafunga wakazimika mashtaka ya kwamba familia yangu isivuke, ya kwamba mimi nisimiliki, nisimiliki, nisimiliki viwanja, nisimiliki mashamba, ya kwamba nisijenge, ya kwamba nisifanye biashara. Wamenizuilia sana, hata biashara yangu wamenisakia kwa biashara yangu na wananizuia sana. Kwa jina la Yesu ninawapiga, ninawapiga majoka wote, mashetani wote, mapepo wachafu waliokabidhiwa hati ya mashtaka, wameshikilia, wanangoja siku ya uovu ili ndiposa watimilize. Nawapiga leo, nawapiga, nawaponda, nawapasua pasua, naachia moto katika ulimwengu wa roho, nateketeza na kwenda katika madhabahu yao, mahali popote ambapo wameweka mashtaka yote, mashtaka yote. Ewe mchawi, ewe mchawi mwanaume, ewe mchawi mwanamke, mahali popote ulipo katika ulimwengu wa roho na madhabahu yako umeshikilia mashtaka na Imeandikwa rakapashatarabababa, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa rekapashakabaramamamamama ya kutustaki kwa hukumu zake rakaparababa, iliyokuwa na uadui kwetu rakapashakapa, akaiondoa isiwepo tena, akaigongolea msalabani kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, na ivunja vunja hati ya mashtaka rikaposhetekeperotakapa rapashatarababa, na wapiga mashetani ambao wameandika mashtaka, wanasema ya kwamba rateposhatakapa hamwendi, wanasema watu hawa hawatasoma, wanasema watu hawa hawakwendi mahali, wanasema ya kwamba hawatamiliki, na Biblia nawapiga, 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 nawaponda leo pasi wote ratakapashatarabababa rikaposhetekeperotakapa rakapashatarabababa yandola mama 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 beriandokopora ratoposhetekeperotakapara yandara baba yandoroboshakapara baba. Kwa jina la Yesu naachia moto, naachia moto, natuma moto, natuma moto katika anga eriandokapara baba naachia moto katika anga rikapashatara baba. Ewe mchawi, ewe mchawi uliandika mashtaka rapashatara baba dhidi yangu, dhidi yangu, na kujia, na kujia leo kwa namna ya rohoni ripashatara baba, na kwa namna ya mwilini na kukujia leo na kupokonya, na kupokonya hiyo hati ya mashtaka yakapashata yatakatata baba, yatakapashatara baba, yataposhetelela makapara baba, yatatatara. Chinja wachawi, wafyeke, wafyeke, fyeka hao wachawi wote ambao wameshikilia hati ya mashtaka, wafyeke, waangamize, waangamize, waangamize wachawi wote, waangamize. Mchawi nyanya, imeandikwa usimwache mwanamke mchawi kuishi. Nami leo nafuatilia ewe mwanamke mchawi, ewe mtoto mchawi, ewe mwanaume mchawi, na kufuata, na kufuata, na kufuata, na kufyeka, na kufyeka, na kupaswa, na kuteketeza, na achia radi, na pasha tarababa, nalipua madhabahu yao, lipuka, nalipua madhabahu yao, yatapasha takabarababa, yandokoposha takabarababa, yatokoposha takabarababa, yatakaposha takabarababa. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto katika madhabahu yao, nateketeza kila mashtaka walioandika wingu na katika jina la Yesu, na walipua leo, na walipua wote, na wafyeka mashtaka yote waliowekewa kwa jina la Yesu, na waondoa, naondoa. Nafuka, nafuka, nakwenda, nakwenda leo, nakwenda leo, nawafuatia mashetani, mashetani wote walionyweshwa kafara, enyi mashetani mlionyweshwa kafara, nakapashatakaparababa, nawafyeka, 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 nakapashata katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, nikaposheteleka parababa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, raboshanda na mama, nawashusha chini, nawafyeka, nawaangamiza leo, irabosha mama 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, nikaposhetekeperetakapa ratakapashatakapa nikeposhetekeperuna mama yandala mama mama yandoroboshakapana mama yandala baba mama mama. Naachia moto, naachia moto leo, naachia moto leo, moto ulio na macho, moto ulio na akili, nasaka, nasaka kila masaka, nasaka, nasaka wachawi, wachawi walioandika mashtaka, na wasaka mahali popote walipo, na wafuatilia ibosha mama mama, iboshia mama mama ya mama mama mama, ibosha takapana mama, naingia katika ulimwengu wa roho, naingia katika nchi, naingia katika bahari, na poshe teke pele mama, na topeshe teke pele ya mama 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 mama, nataka nataka para mama mama, nataka para mama mama, nawasha moto usiovumilika, nawasha moto, nawasha moto leo ni mama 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 mama, yandoro shaka para mama mama mama, nawateketeza, nawateketeza leo, nikapasha tara mama, piga kwa jina la Yesu, piga kwa mwana kondoo, pasua, pasua, pasua wote, chinja wote, chinja, chinja, angamiza wote, chinja, angamiza wachawi, ewe mchawi, ewe mchawi, napasha tata baba baba baba, nikapasha tata baba, na kuona kufahamu na kujua vyema, ya baba baba, umenifunga sana, umefunga hii ndoa, umefunga, umefunga elimu yake, umefunga ndoa yake, umefunga watoto wake, umefunga mume wake, nami leo ninakuendea kwa mashtaka ulioandika, ukamhukumu, ukamweka katika gereza, na vunja hiyo gereza, hiyo gereza, Jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, rikapashatarabababa, rikaposhetelebababa, yandona masaka barababa. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, rakapasha kaposhetelebebebe, rakapashatarabababa, mashetani, mashetani, mizimu ya ukoo, mliovaa sura, mliovaa sura, ili ndiposa mshindane nami, nawafyeka, nawafyeka mahali mlipo. Ewe bibi, ewe bibi, ewe bibi mchawi, ewe bibi mchawi, na kufuata, na kufuata, na kukamata kwa mkono wa chuma, rikapashatarababa, rikapashatarababa, rikapashatarabo, rikaposhetekepo, ratakaparababa, rakaposhetekaparababa. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, rikababababa, yandona riposhetelebebebe, rikapashatarabababa, rikaposhetelebebebe, rapeshatarabababa. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, napigana nao wote, nawafyeka, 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 nawachinja, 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 natoa, natoa leo, rapashatarabababa, rakapashatakaparababa. Kila mashtaka mlioandika, mkabeba uchawi, mkaja mkaleta, mkamtumia uchawi, mkamtumia uchawi. Leo napenda leo kwa namna ya rohoni, pesa wote, pesa mayoka, pesa mashetani, pesa mayoka, pesa mashetani wote, pesa mizimu ya ukoo, na kapashatara baba, ewe babu, ewe babu, ewe babu, mama, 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 umekaa na kapashatakapa na kupiga na kufyeka na kuteketeza na kuangamiza na kuchinja, chinja wote, chinja, angamiza wote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, ribashandara makapa ratatara baba rikapora bashandara baba riposhetekebera kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, rikaposhe tena makapa, rikaposhe tekapa, riposhetekepe lege kapashakapa lekeposhakakapo lekepeshakakapa lekeposhakapa na achia radi, na achia radi, na kwenda ya moto, nawasha moto katika anga, nawasha moto, nawasha moto katika anga leo, nawateketeza leo, rimama mama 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 ya ndo shakapara baba baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, jina lipitalo majina yote, jina lipitalo majina yote, jina lipitalo majina yote, ya mama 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 mama, riposhetele rakapashatakabarababa, rakapashatakabarababa, rakaposhetekeberababa, kwa jina la Yesu, nawateketeza, nawateketeza, nawachoma moto, nawachoma moto, nawateketeza, ratakabarababa, kila mashetani walio shetani walioshikilia liposhatarababa, kwa jina la Yesu, kila mashetani, ewe mashetani, mashetani wote, mashetani nawateketeza, teketea, teketea, riposhetekeperotakapa, ratoposhetakapa, mashetani ya ukoo hii yando na mama mama mama, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa damu ya Mwana Kondoo, rakapasha.
Yandorobokotorima yaraboboshaikana ira katara baba baba yarabosha makatara baba yarabosha makayarabo imama mama mama rakatara baba baba isharaboko torikitarima yaraba yara baba baba baba. Kila hati ya mashtaka na hukumu zake na ivunja vunja leo, na iteketeza na iharibu kwa damu ya mwana kondoo. Rabosha mama katara baba baba, mashetani wote walioshikilia maisha yao kama na mama rimama ya rabo, na wafyeka leo, na wateketeza, na waharibu kwa damu ya mwana kondoo, na wavunja vunja kama makapi, na wakatilia mbali kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rabosha katara baba ira katara baba baba yara katara bobo shaikanama ira baba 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 rakatara baba baba.
Nakamata kila roho zote na nakamata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, roho za mashtaka na zisambaratisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hamna uwezo siku ya na wapasua pasua katika jina la Yesu Kristo. Ripo shakatarabashandaraba, na washa moto juu ya anga ni anga kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na washika kwa mkono wa Bwana wa chuma, hamna uwezo siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ribo shakatarabashandarabashakatarabababababa. Amen, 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 amen. Amen. Ribo shakatarabashandara. Ribo shakatarababababababababa. Katika Jina la Yesu Kristo, ribo shandarabo shakatarabo, kila roho zote ninawaendea kwa mkono wa Bwana wa chuma. Hamna uwezo, hamna uwezo katika madhabahu ya ufufuo na uzima, hamna uwezo siku ya leo katika madhabahu ya ufufuo na uzima. Mashtaka yote mlioandika juu ya dada huyu, juu ya watoto hawa, na wakamata na mashtaka yenu zote kwa damu ya mwana kondoo, na wasambaratisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kila roho zote ambazo zimejiweka katika kuwa mashtaka siku ya leo, na siendea katika jina la Yesu Kristo. Mashtaka zote na zipasua pasua kwa damu ya Yesu Kristo. Rapo shakata rabo shanda rabo baba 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 baba, naziendea, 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 naziendea katika jina la Yesu Kristo, nazirarua kwa damu ya mwana kondoo. Ribo shakata rabo shanda rabo baba baba baba, ribo shakata rabo shanda rabo baba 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 baba. Nawasha moto katika mashtaka zenu, naziteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Mashetani ambao wamegeuka kuwa mashtaka na waendea katika jina la Yesu Kristo, na wafuatia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mimi nikiwa silaha za Bwana za vita, napanga vita nanyi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mashetani wote ambao wamegeuka kuwa mashtaka juu ya mtu huyu, na iendea katika jina la Yesu Kristo. Ribo shakata rabo shanda rabo baba baba baba. Kila pepo ambaye amegeuka kuwa mashtaka juu ya maisha yake, amemwekea mashtaka ya kwamba afinyiliwe katika maisha, na mwendea katika jina la Yesu Kristo. Amemwekea mashtaka kwamba asikaweze kusoma, na kufuatia kwa uwezo wa Bwana, na kufuatia kwa uwezo wa Bwana. Rabo shaka tarabo ribo sheke terebo. Na washa moto katika mazingira yote, na washa moto katika anga siku ya leo, na geuza ardhi kuwa moto wa Roho Mtakatifu. Hamna uwezo siku ya leo, kila roho yote ya mashtaka naifuatia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naifuatia katika jina la Yesu Kristo, naingia katika ulimwengu wa roho, naifuatia rabo shaka tarabo, nafuata wote kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hamna uwezo siku ya leo, hamna uwezo. Ribo shaka tarabo na waendea kwa mkono wa Bwana wa chuma. Ribo shaka tarabo shanda rabo na wafuata wote. Ribo shaka tarabo ribo shanda rabo, na washa moto katika anga, na washa moto katika anga. Mashetani wote ambao wamegeuka kuwa mashtaka juu ya mtu, na yafuatilia yote kwa damu ya mwana kondoo, na yafuatilia yote kwa damu ya mwana kondoo. Yesu akasema, akawaita wawili, akawatuma na amri ya kwamba waende wakatoe pepo. Aliwapa amri ya kuwatoa pepo, na wafuatia mashetani mapepo wote waliogeuka kuwa mashtaka juu ya maisha haya, juu ya maisha ya mtu huyu, na wafuata kwa damu ya mwana kondoo, na waendea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hamna uwezo juu ya mtu huyu, hamna uwezo juu ya mtoto huyu, hamna uwezo juu ya mdada huyu, na wafuatia kwa damu Kristo. Imeandikwa na kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, tunashindana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Napanga vita nani kwa jina la Yesu Kristo, ninapanga vita nanyi na ninapanga vita nanyi. Hamna uwezo juu ya watu hawa, na waendea kwa uwezo wa Bwana, na waendea kwa uwezo wa Bwana. Achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia, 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 achia. Nakamata upanga wa Bwana ukatao kuwili na kwenda kwa upanga wa Bwana, na wapasua pasua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na wapasua katika ulimwengu wa roho, na wapasua katika jina la Yesu Kristo. Achia maisha yao, achia maisha yao, achia, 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 na wafuata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ripo shaka tarabo rapa shanda rabo shaka tarabo, achia maisha yako, achia maisha yako, na wafuatia, na wafuatia, na wafuatia, na wafuatia, ripo shaka tarabo, na wafuatia, na wafuatia, na wafuatia katika jina la Yesu Kristo. Mimi nikiwa silaha za Bwana na vita, nageuka kwa buldosa na wafuata wote.
Amen. Sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. Kutoka mashimoni njoo, kutoka mapangoni njoo, kutoka maporini njoo, kutoka mapangoni njoo, kutoka kwa madhabahu za wachawi njoo, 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 njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya mwana kondoo, njoo, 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 kutoka mapangoni njoo, kutoka mashimoni njoo, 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 Nazareti. Amka na uwe mzima kuanzia leo kwa jina la Yesu. Amen. Nashatiwa kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu na makofi mazuri. Inua mikono yako nikubariki sasa. Kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Naachilia neema ya Mungu kwenye mahali hapa. Nafunika kila mmoja wa watu hawa kwa damu ya Yesu. Wachawi, waganga, washirikina wote, watesi wote wa maisha yao, na wakati wa mbali hawatawaona watu hawa tena katika jina la Yesu Kristo. Nafunga roho za visasi, nafunga nguvu za giza, nafunga falme za giza, na tunakupa sifa Bwana Yesu, maana umetenda, na ni katika jina la Baba na la